Dakika moja unashusha basi zako acapella. DJ Sam atatulia pale, atazima biti, alafu natema bars kwa acapella, au sio wanangu? Tuko sawa? Yeah. Tunaenda kama ifuatavyo. Twenzetu acapella mwanangu, tuko sawa? Hii hapo ni round ya pili inaitwa acapella round. Twenzetu. Yeah. Bana MC acapella uwekewe biti, au sio? Kwa hiyo unatupata.
Moto na washuti kwa mguu wa mtoto, natumia logo mpaka loko, nikotoka changamoto game gumu so kitoto boya stuka pamesha pambazuka chakalika, humwendo hauwezi fata zaidi ya kulipuka. Mindo MC newarusha mistari ma MC siku hizi naona ameishiwa mistari, niko mkali wananita Vashi Veti, nikiingia chimbo waga na kiwasha stiki na niko moto aise wala silembi, nikipata biti na muita mchumba na mbwegeleka geto na muona aendi, basi haina noma na so kwamba sipendi, ila navochana miskali mingi. Naingia mlimani namsaka pimbi, mara nimemkuta demu mmoja anakata gimbi, yani huwezi amini ni hatari. Afu Vashiveti sasa hivi sitaki demu mkali, mademu masela wanachosha. Nimepata demu ana sura mbaya, masela anaogopesha. Nimefika geto linataka kuweka demu mwenyewe ana pengo masela, niliamua kuchimba.
Yeah. Ukisikia biti ina maana dakika yako imeisha, si ndio? Hii hapa ni acapella. Tunahitaji energy zaidi wanangu, msikike kabisa. Twenzetu.
Whoa, whoa.
Yeah.
Drop bass guitar end of the week. Tunakiungulumisha. UCMC Kilumba Finest. Hell. I put the very tough, move to the pace, smile and the rough fake now, just enough, the more people, how are you? Once beef don't do, wanna love to, when I close me my eyes one day, wanna wish God nipe pumzi na nizidi kuishi kini chiti so many, sometimes I wanna feel it, pretend his beauty to the follow up, town listening, lady wanna call you tomorrow, baby face, baby mama, I'm you, Kasian, kinipenda takupenda kutekana kuna mana long for my ways, whenever wanna play, cause of you, no pain, concubine can stay, hey baby to the party, sucker when I draw and I smoke cigar more, hug me to the show, command to command, word to surrender, I'm the rust in bone, but is the town and the say like soldier so to be control border, so bright like a twinkle without a vasa wrinkle, squeeze umeisha data so napenda penda sana, haijalishi we kijana, kiuno na kikamata, baada ya draft nachezesha mikarata, mimi nikivimba na ilibiti kama tilia paka kiti, napiga kwa mikiki, ni vesi sio mziki na navunja paka chonzi.
Nice place baby.
Okay. Bana, kabla hujaendelea naomba niweke kitu kimoja sawa, au sio? MC. Wa MC wote tuwepo hapa hivi wanangu, ili niweze kujua nani anafuata, nani hafuati, nani ni nini, au sio? Hicho cha kwanza. Alafu wanangu mnachukua mic mpaka DJ apige beat pale, dakika yako ndio imeisha, au sio? Tuwe serious. Sawa? Tuwe serious kidogo. Mimi naongea nasikika, au sio? Lakini mnachana tuwasikii na beat haijawekwa, au sio? Energy. Tunaendelea twenzetu.
Yeah, twende. Kibosi, kibosi, nadunda kibosi bosi, kibosi, kibosi, mavumba fulu kwa pochi, ha, kibosi, kibosi, yeah, nadunda kibosi bosi, kibosi, kibosi, mavumba fulu kwa pochi, ha, kamwendo kibosi bosi, karembwa kana mikosi, tafuta hela acho bitosi, mwaga mahela kimwaga machozi, na hizi ndo zetu matajiri, sisi watu wenye maadili, tushachanga sana mpaka 200. Sifa kwanza ya bosi ni mbahili, ukimdai analeta uswahili, mabosi wengine majangili, ni kibosi batadi majogo, kula bia na kabako, nikiwa na wanangu mtai mwago, tupe pasi tupige tumago, kibosi, kibosi, yeah.
Nipe biti yenye makelele liwe na gita vinanda na kiki za makengele, sound 9 kama bele, kio nyuma kama mbele, baba wa taifa.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Besos kwa changu doa, utatokwa na upele, ndinga pati na koa, madem vigelegele, leo muuni na oa, madanga mlifitie mbele, pasta fungisha ndoa, apisha kwa machepele, mweupe ni sena doa, lasta ni sena kole, kingusa na kutoboa, na mwisho nakupa pole, gumizi kama gele, kilenga kama sele, gari nikiwasha waga napiga misele, ulisababishaga wewe nikaacha shule, nikikumbuka ulivyokuwa unanipigia kelele, na wasumbua na wasumbua kwa makelele, na wasumbua kwa makelele, na wasumbua kwa makelele, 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 makelele.
Berezwa, mateso ni haki ya kila maskini. Njia mapenzi huleta vita, vita haileti mapenzi. Kuna mapenzi kwenye vita na vita kwenye mapenzi. Umenichanganya, ulivyonidanganya, umeniacha na simanzi, umenifanya niyachukie mapenzi. Ulinipenda vipi ukachukia shida zangu? Uko wapi? Umeniacha mpweke peke yangu, so kwamba hakuna mzuri zaidi yako. Nimefundwa jando, magendo ni mwiko, ulivyovitaka vilizidi uwezo. Nijitoa sadaka, nikachakalika, nikakupa nilichopata, ukapenda vya dezo. Uongo ndiyo chanzo kilichofanya unipe msongo wa mawazo, hata nifanye zuri uliibua vikwazo, uliibua mizozo, ulikiza kunipenda mi nikavimba kichwa, kumbe nyuma ya pazia kuna siri imefichwa, sikufikiria kuachwa. Zile ahadi zilikuwa za bandia, kuwa utanipenda mpaka mwisho wa dunia. Lengo ni moja tu, ijenge familia, ukauteka mpaka mwili, akili na hisia, ukanipa mpaka zambi, natubu na jutia. Asante kwa picha tulizotabasamu, tulizopiga kiwa wote tukaposti Instagram siku moja moja. We mwanamke unikumbuke hata kwa salamu.
Yeah, we're taking the rap music to high level right here. Skiza, ukipigwa risasi unasema maji. Kuzama kwa MV Bukoba ni kwenye chanzo cha ukame Dodoma ni ukosefu wa maji. Nina kiu ndugu yangu, naomba unipe. River between river lazima hutoa, usipashike shike bomba litamwaga. Papa Wagigi yupo kwa nyuma, so kwenye maji, ila Sangala na Sato wa Mwanza wapo kwa habari. Wana Jangwani, Simba nimeleta maji. Nasikia mlifungwa na FC maji maji. Ni vita mrani vita na tena ya maji maji, wanalia hayatoki machozi, anatoka maji. Nasikia Leni mweupe anadai chanzo ni maji. Lazima mpaka moto jamani, naitwa maji. Nipe ya Rungwe, staki ya Kilimanjaro maji. Chungo sije kunywa mafuta ya taa ukizani maji. Likambale gale gale lazima umwage. Papa Wagigi yupo kwa nyuma, so kwenye ila Sangala na Sato wa Mwanza wapo kwa niko Bongo na ikanyaga Bongo lendi kabla kwenda Thailand, shafika hadi Swaziland. Booth lendi, ardhi ya marapa lendi, niko MC mgumu na flows ngumu lendi. Uongo lendi ufanani na truth lendi. Na paki basi abiria shuka Nyegezi lendi. Fikisha understanding mpaka Zenji Iceland, na natoka mbali unaweza paita nifaa lendi.
Yeah. Sio.
Yeah.
Yeah, kwa hisani ya Dr. John Chacha.
Wambie.
Tunaifanya hii hapa kila siku ya Jumapili, au sio?
Yeah.
Yeah. Tenzetu.
End of the week hii hapa hii. Tangazo linasema habari njema, maisha safari, we kirema mapema, mistari na itema, kuna wema nachosema, kama vipi nitapike kwenye biti nisikike, mashabiki waniite niite na nilipwe, niko fiti kalikiti, masnichi ni watupe wajute ni wakute ni wanyuke, kimo hiki wasifike, kipimo cha mziki kiuzike, dumejike wasipite anga zetu, kumbe nikubalike nijikite na pamba paka kepu peku watawanyike ni wazike kwa mapanga ya maelfu, utumike uuzike, kitapeli afilisike, mwenye vete akose hata baiskeli. Kila laheri mwanafunzi usifeli, na odha wa meli na wapooza na zitunzi za ukweli, mwisho weleli vitisho na kejeli kwa mtu mwenye macho ya kujidai. Shauri zako kila kitu ambacho akifai wewe unacho kwako. Niliamua kuwa nitakuwa na degree ya IT chapo na kijua hatua nikachukua awaingi kwa tai chi kwenye biti la po nasumbua na kamua ya kusini na fasihi michakato na zingua mafua aturudi RB taratibu PhD unaomba we mgonjwa ni kutibu na PF3 wanasema bora mimi.
Msijesema ninaboa na msaka mwandani sijapata wa kumoa isho boy poridoni ningedata na muheshe tatizo siku za usoni.
Atazila chumbani atataka twende polini. Napiga chini, naibuka kwa mgogo, tatizo panya jamani, sipendi hata kidogo. Moyo tua kwa mbe, namwambia pige bring, akiweza twawezana, hawezi na kata ring. Waruguru wa karimu kuoi inanibidi, tatizo mpaka sema kiomba napiga rigi. Mimi siwezi, ni bora nende kwa mpale, tatizo bila ngazi hapati vitu vya kule. Jema.
Je, hizi flow zinaandikwa bila biki, nikisema end wote mnasema of the week. Hizi flow zinaandikwa tu kwa biki, nikisema end wote mnasema of the week. Je, Februari 2003 picha ndo lilianza katika toto wa anka wa kiume wa kwanza, nikalelewa Igogo katika jiji la Mwanza. Miaka 7 ikafika nikapelekwa la kwanza. Nilipofika la kwanza ndoto kichwani zikaanza. Ndoto yangu ya kwanza ni kuwa rubani. Unajua kwa nini? Cause nil feel happy kuona ndege tu zinavoruka angani. Mpaka niko la pili ndoto bado ile ile. Nilipenda kumwambia mama sana kipindi kile, kama ilivyo ada bwana, maisha safari. Nikafika la tatu nikapenda uaskari, kila hivyo hivyo kabisa maisha kwa askari. Nikafika la tano mwanangu nikataka udokta, la tano nikafika, la sita nikapita, nikapenda sayansi katamani kuwa dokta. Miaka 7 ikamaliza, nikamaliza primary, ndoto zangu ali bado niko daktari. Mungu sio Asumani, sikafika sekondari, mambo ni Kiingereza na sio kama awali. Nikiwa form 1 nikapenda uhasibu, kwenye maswali ya math zikanishinda hesabu, kila nikikokotoa nikashindwa kupata jibu, ikawa sababu mimi kukacha uhasibu. Nikafika form 2 nikapenda uinjinia, ikabidi nikaze kwenye fizi na kemia.
Jie jie jie. Na vipi?
Oya, CBM. Usipige mdundo kama dakika haijaisha, au sio? Ionekane tu MC mwenyewe ameshindwa kumaliza dakika, au sio? Twenzetu.
Na vimba na timba, mimi ndo mtoto wa Butimba, kitawa nanipata na nyota kama ya Simba, madem staki shobo shoboka na tia mimba. Mtoto wa Iseni, shule ya Butimba, sina noma nonifata nyuma kwamba kunikinga. Maisha yangu ni mazuri jeuri, sina kibula nonitaka takwa panga, nipo waweke muhuri, sina noma sina shaka. Maisha yangu nayajua nonifata nyuma bana nona wanajisumbua. Inu sura ya kazi vitakta na kichafua, nikipita tu kitaa panya wanapata mafua. Sote nyezeze biti mistari tali, nikipita kwenye biti melody ya kae mbali. Utani utani, weka mambo ya utamu, utakubali libita utafroma utamu. Umekubali biti umeflow mistari na kuuliza katwa chini utaficha wapi mbali. Mimi najiita mfungwa, we jiite askari, kitoroko nikamate tena na mbwa wakali. Spend English, napenda Kiingereza, ungekuwa mwalimu wangu ungeweza kunicheka. English na feli Kiingereza naongoza darasani na nanijua mimi ndo mwamba kulopoka. Sikia kuna kujua na kuungua, najua usijifanye unajua kumbe unaungua, najua sisi tumeshakujua we kabla hujatujua, na usiforce kutujua utaungua, najua. Nito Mr. Shine aka Mr. Pole, nikiwaga kwenye biti sipigagi makelele.
Yeah, end of weekend. Ah, twende popati. Sikia, sikia. Changanya misosi pate amu ya kunyamba, changanya mazaka pate amu ya kunyamba, changanya misosi, changanya misosi, changanya mazaka pate amu ya kunyamba, changanya misosi, changanya misosi. Kwenye alusi napenda kula misosi yote iliyochanganywa iwe pilau hadi nyama. Kwenye misosi napenda kula kila kitu, kila nachokiona na kipenda sana. Changanya misosi pate amu ya kunyamba, changanya misosi, changanya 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 misosi pate amu ya kunyamba, changanya misosi, changanya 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 misosi pate amu ya kunyamba, changanya misosi, changanya changanya. Wengine wanakula mabumunda, wengine wanakula paka boflo, wengine wanakula paka kachili kachori. So unajua yote mamisosi yapo tumboni. Changanya misosi pate amu ya kunyamba. Pate amu ya kunyamba, changanya misosi pate amu ya kunyamba.
Yeah. Sikia, Wazembe wasikilizi, tuna mengi ya kuwafunza. Mwanafunzi mimi ni teacher, kija ubongo uwe tuliza sababu na mengi sana di mengine na sahau. Ujumbe msikilizi, mnataka tubiti kali na mistari ya malizi, mna sweti mpochali. Hip hop ni vitabu tangu enzi za mababu bobu. Ubaya kwa wabongo kusoma vitabu tabu tu. Ni kitambo hip hop ina mengi ya kueleza tatizo. Wasikilizi wanachowaza kupongeza na hata wakisikiliza waelewi kinachoelezwa. Utumwa wa Afrika bado upo kwenye fikra, hawatusikilizi ujuzi wao bado bikra. Siamtusikilizi samtatuona kwenye picha, vipofu na viziwi hadi mabubu mpate lecture. Raundi hii kwenye brain na Tukanye kacha tu usikizo pate knowledge. Akili nywele nipo gang na marasta. Hawatusikilizi na wanataka watu elewe kweli, wanakosa ujuzi walevi wacha walewe. Msema tuna content hii sio tarabu, tatizo hampendi logic. Mnapenda jibu maniga. Hip hop knowledge, hip hop lane kubwa maniga, hip hop story.
Hii hapa ni acapella round. Twenzetu.
Yo, nataka kupaa juu kama Superman, kushaini kama Kude Gang, style kama Chibo Deng, voko za kasi kama Papa John's. Yeah. Style ipi iko yeah, ama nitoke na ha na maye, kamseleleko vile kama Baba Levo, nika kila nikipanga mambo bila ja hizo ziko nami, muda misiwezi toka bila kila nikisepo uko kazi, nipo kama Peter Banda OG, siposi hizo job za kikonki, upole kama brother kaka OMI, sio konki nigga OG, mimi najua hizi bora nimefuta longi, buda weze kunishika kama Papa Jones, Baba Johnny Jones nigga over bounds.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah. Bana yapo inaitwa acapella round, au sio?
Yeah. Ayo, nicheki kwa makini kichwani sina mapich, nicheki kwa makini kwa stage na mwaga verse, nicheki niko fit utasema na mada case, nicheki yo, nicheki na cheki kutoka bank, nicheki niko
Yeah. Bana tumemaliza acapella round, au sio? Majibu tuyahifadhi, au sio? Yeah. Tunaingia next round. Hii hapa inaitwa beat juggling. MC tunasikilizana? Hapa DJ anapiga beat tatu kwa sekunde 30 30, si ndio? Una dakika 1.5. Unachotakiwa kufanya ni kwamba we tembea na flow, achana na kusikiliza biti. DJ afanye yake, we fanya yako. Biti litakukuta mbele ya safari, au sio? Nani anataka? Yeah.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.